Kuna upotoshaji mkubwa kwamba mradi wa SGR umesimama. Sasa kwamba tushapata wakandarasi wa ujenzi wa vipande vingine mpaka Mwanza na pia Kigoma, Tabora Kigoma, na kwa maana ya Uvinza Msongati nchini Burundi. Hizo ni taarifa ambazo kama sisi TRC tunapaswa tuzitoe kwa wananchi wetu na kuwaelewesha kwamba mradi wa SGR hujasimama, na kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais kwamba anatamani ifikapo 2030 mradi huu umekamilika. Na tunawahakikishia kwamba mradi huu wa SGR utakamilika kabla 2030, na tutahakikisha tunasimamia kwa nguvu kubwa kwa wakandarasi wetu pamoja na wasimamizi wa mradi wausimamie mradi huo ukamilike kabla ya wakati, kwa sababu swala la finance kwa maana ya rasilimali fedha tayari zipo na utekelezaji wake tunategemea utaongezeka kwa kasi zaidi. Jambo lingine la msingi ni fursa ambazo ziko kwenye mradi huu kwa maana ya wananchi, kwamba kuna fursa za ajira, fursa za huduma mbalimbali pia waweze kushiriki. Jambo lingine la msingi ni maeneo ambayo yanafikiwa na vituo vyetu vya station kama za abiria na mizigo. Ni maeneo mahususi kwa ajili ya uwekezaji wa kibiashara pamoja na huduma zingine za kijamii. Kwa hiyo ni fursa, tunaamini kabisa taasisi kama za local government kwa maana ya serikali za mitaa wazione ni kama fursa za kuwekeza maeneo hayo ili sasa tuwe na ufungamanishaji wa uchumi kwa maana ya mwananchi mmoja mmoja pamoja na uchumi huu wa East Africa. Lengo lingine ni kuonyesha kwamba sisi Tanzania tusipoendelea, maana yake wenzetu watatusubiri. Maana yake tuna lango la bahari. Kwa hiyo unaona sasa hivi tunaenda Uvinza Msongati, na yenyewe ni fursa kwa wana East Africa sasa kushiriki kwa sehemu ya ujenzi wa reli yetu ya SGR. Maonyesho ya Sabasaba unahitaji mambo makuu mawili. La kwanza ni kuwahabarisha wananchi juu ya huduma yetu tuliyotoa kwa muda wa mwaka mmoja kuanzia mwaka jana Juni tulipoanza safari za kwanza za usafirishaji kati ya kipande cha Dar es Salaam na Morogoro, na baadaye tarehe 25 Julai kati ya Dar es Salaam na Dodoma. Kwa lengo la wananchi kwanza ni kuwahabarisha kwamba ni nini tumekifanya katika mwaka huo mmoja ambao tumekuwa tukitekeleza na kutoa huduma hii ya usafiri wa abiria. La pili ni kuwapa taarifa sasa kwamba tayari tumeshaanza mchakato na treni za mizigo zimeshaanza safari yake kati ya Dar es Salaam na Dodoma kwa kuanzia kwa miundombinu ambayo imekamilika.